Auma, KTN.
Wakazi wa Kapkonoin katika eneo bunge la Emgwen, kaunti ya Nandi kule wameandamana kupinga kile ambacho wanadai kuwa ni uzuiaji wa kimakusudi wa mradi wa ujenzi wa barabara ya mtaa na baadhi ya watu ambao wenye ushawishi mkubwa na usemi katika eneo hilo. Anavyoarifu mwanahabari Elvis Kosgei, wanawataka wadau husika kuwajibika.
Wakazi hao wenye ghadhabu na hasira waliandamana hadi katika sehemu ya barabara inayozozaniwa. Walielezea kuchoshwa kwao na kukosekana kwa barabara inayopitika, wakisisitiza kuwa hali huwa mbaya zaidi wakati wa dharura au jambo la msingi.
Juzi tulipoteza mzee hapa kwa ajili ya hii njia. Hii njia wakati inaponyesha hakuna mahali unaweza pita. Hata unapoangalia kwa wakati huu, gari ikikutana na mtu hakuna mahali unaingia, na ni mwanadamu na gari. So kile kitu tunalilia hapa ni kwamba hii njia iweze kufunguliwa,
Utuachie shamba yetu, barabara ipanuliwe, wakaaji wa hapa wapate kufika town ama kufika mahali wanaenda.
Kwa nini ujamaa tuambie power belongs to the people? We are the persons who are being taxed for them to be in that office. Kwa nini mtu tumeenda to an extent tunatoa pesa yetu ya kuunda hii barabara, lakini yeye ameenda ameblock, ana block kama nani?
Wakazi hao wanasema walishiriki kikamilifu katika mabaraza ya ushiriki wa umma yaliyoandaliwa kuhusu mradi wa barabara, ambapo maoni yao yalikusanywa na kurekodiwa. Licha ya mchakato huo kukamilishwa na hata kuidhinishwa, wanalalamika kuwa hakuna hatua yoyote iliyotekelezwa.
Tunakuja kama sisi wanakijiji wenye tunapitia hii barabara na wenye tuko na shida kwa hii barabara, ndio tumeomba ya kwamba watufungulie.
Gari iwezi pita, pikipiki iwezi pita. Wakikutana na gari wanakongana. Sasa tunaomba hii njia watengeneze hii njia.
na wasipofungua in the next 14 days we are going to streets. Sisi wenyewe tupate governor atuambie ni kwa nini. We need to help ourselves.
Walitoa makataa ya siku 14 kwa mamlaka husika, wakionya kuwa iwapo malalamishi yao yatatatuliwa ndani ya muda huo, waliapa kuandamana hadi katika afisi za kaunti na ile ya kamishna mkuu wa kaunti ya Nandi. Elvis Kosgei, KTN.
Mamia ya wakazi mjini Garissa na viongozi wa eneo hilo wametoa wito wa uchunguzi wa haraka.